Mungu, kwanza tunawapongeza sana wachezaji, tunawapongeza sana mashabiki na wanachama wetu wa Tanga kwa namna ambavyo walijitokeza kusherehesha ushindi tuliokuwa tumeupata jana. Lakini pia tunawashukuru wanayanga ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kuja hapa Tanga kutusupport. Ushindi wa jana tumeupokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ni ushindi ambao unaweka alama muhimu sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa, lakini pia ni ushindi ambao unamaliza maneno maneno ambayo yalikuwa yanasemwa kwamba Tanga pagumu na nini. Kumbuka awali nimesha kusema kwamba popote tunapokwenda Tanzania sisi huwa ni nyumbani. Ugumu wa uwanja unatokana na kwamba huwa hatuutumii mara kwa mara, kwa wachezaji wanakuwa hawajauzoea, lakini hakuna uwanja mgumu kwa Yanga. Unajua Yanga ni kama chai sasa hivi. Kwa mkate hata ukiwa mgumu namna gani, ukiweka pale utakakamaa dakika za mwanzoni, lakini mwisho wa siku utakuja utaloa na utalainika. Kwa hiyo ni ushindi mzuri, ni ushindi muhimu sana kwetu sisi, na baada sasa ya mchezo huu wa jana tutaanza safari ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 5. Kambi hii itahusisha pia mchezo wa kiki ambao tutakwenda kucheza dhidi ya timu ya Mbuni FC kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia kambi hii itaambatana na zoezi letu la usajili wa wanachama katika mfumo mpya wa kidigitali. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid tutakutana na wanachama wa Yanga ambao watatakiwa kuja kujiandikisha katika mfumo mpya na kununua katiba zao na mambo mengine. Kwa kesho kutwa baada ya mchezo ule tutaendelea na mazoezi ya siku mbili, Alhamisi na Ijumaa, na baada ya hapo siku ya Jumamosi, panapo majaliwa ya uhai na rehema za Mwenyezi Mungu, tutasogea katika mji wa Moshi kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania.
Okay, Hassan Bumbuli huyo afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Haya, wananchi wa huko mkoani Arusha, kazi kwenu. Wananchi wanakuja huko. Mechi na Mbuni Jumatano, dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha.
Na wameondoka leo.
Bana, Jumatano ni Jumatano, yes.
Waliondoka leo Tanga kuelekea huko.
Kuelekea kule umeondoka leo.
Kwa probably saizi watakuwa wamefika.
Tanga si wananusa tu hapo dakika 0.
Mbuni FC.
Kwa hiyo kesho wanaanza mazoezi labda kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Mbona.
Watakuwa na siku 5 za kukaa kwa wanajiandaa na mechi ya Jumapili.
Wana siku 5 ndio nakwambia mechi. Na wamepania wananchi wanaiwekea yani
Wamejifunza msimu uliopita, kuna baadhi ya matukio wamejifunza.
bana. Draw ya raundi ya 32 ya Azam Sports Federation imefanyika leo. Kwa haraka haraka tu ni kwamba Young Africans hawa watakutana na Mbao FC, Simba dhidi ya Dar City, Polisi Tanzania dhidi ya Ndanda Kuchere, wakati Wagosi wa Kaya Coastal Union watacheza na Top Boys, Dodoma Jiji dhidi ya Sumbawanga FC, Azam FC dhidi ya Transit Camp na Namungo FC dhidi ya Lindi United, wakati Geita Gold wachimba migodi hawa, wachimba madini wa migodi ya huko Geita watacheza na Tunduru Korosho. Haya, na mechi nyingine ni kati ya Biashara United dhidi ya Mbeya Kwanza, African Lyon dhidi ya Kagera Sugar, African Sport dhidi ya Mtibwa Sugar, Pamba dhidi ya Stand United, KMC dhidi ya Ruvu Shooting, Baga Friends dhidi ya Katamine FC, pamoja na Tanzania Prisons dhidi ya Rhino Rangers, Mbuni FC dhidi ya wana Paluhengo Lipuli FC. Ndugu zangu wa Lipuli nimewamisi sana. Kwa hiyo hiyo ndio draw bana ya hatua 32 bora ya michuano ya Azam Sports Federation. Medani za kimataifa sasa, na tunaenda kuungana na soka.